Yes, we do have other athletes who will not be able to go there, and that is fully appreciated, but most of the team will be able to experience and explore the facilities in Kurume.
Kwingineko, maandalizi ya chuo kikuu cha Riara yamepamba moto wanapojiandaa kwa mechi ya pili ya ligi ya mpira wa vikapu ya vyuo vikuu. Riara itachuana dhidi ya chuo kikuu cha Multimedia siku ya Jumamosi.
Chuo Kikuu cha Riara ni miongoni mwa vyuo vikuu vinavyotazamia kushinda ligi ya vyuo nchini baada ya kunyakua ushindi katika mchuano wa kwanza wa makundi dhidi ya Chuo Kikuu cha Nairobi wiki mbili zilizopita.
To be honest, it was a tough match. We went, I think, half time, a point up. The second half was not easy. We were able to get the win.
Timu hiyo imetia kasi katika maandalizi yake huku mashindano yakiingia wiki ya pili siku ya Jumamosi. Riara itachuana na Chuo Kikuu cha Multimedia katika mechi ya pili ya makundi.
We just expect a clean win, quick baskets from the first and second quarter, then we control the tempo of the game on the third and fourth quarter.
Timu tofauti zinatumia muda huu kujiandaa kwa mashindano ya ligi kuu nchini yatakayong'oa nanga mwezi Machi, huku Riara ikikataa kuachwa nyuma.
We have CL, takes place at Kayole, we have KUSA and we have NUBL. So those are preparations for the KBF.
Chuo Kikuu cha Kenyatta, Strathmore, Zetech, Jomo Kenyatta na Kwea zimo katika kundi B, ila timu mbili pekee kutoka kila kundi zitafuzu kushiriki nusu fainali ya ligi hiyo. Ijapokuwa ni mara ya kwanza kwa mashindano haya kuandaliwa nchini, timu ya Chuo Kikuu cha Riara inaendelea kulenga juu, haya yakiwa pia ni matayarisho kwa mashindano ya ligi kuu nchini. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Na bodi ya uchaguzi wa shirikisho la kandanda nchini limefungua milango ya kupokea stakabadhi za wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali kutoka ngazi za kaunti. Hii leo bodi hiyo imepokea stakabadhi za Mombasa na Kilifi.
Received nominations from Mombasa, Kilifi and Kwale, according to schedule. So the only ones that we haven't received are Tana River. So if there's anybody, any nominations from Tana River, please bring them on.
Ni hayo tu mpenzi mtazamaji. Kesho Maria ni siku ya wapendanao.
Naam.
Katibu anapeleka?
Naingojea. Ye uni surprise.
Sawa.
Na wewe unapeleka mama wapi?